Kwa miaka hivi karibuni content za video zimekuwa zikipendwa sana katika social media, na hii ni kwa sababu video ni nyepesi kwenda viral na ni rahisi kufikisha ujumbe. Hii ina maana kwamba ukiwa kama content creator ama graphics designer ni muhimu kujifunza kuedit video kwa ajili ya social media. Na ndio maana katika video hii nitakufundisha hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaedit video kwa ajili ya social media. Na upekee wa video hizi ni video ambazo zinakuwa vertical, yani zimesimama, na ni tofauti na video za kawaida kama hii unaweza kuiona. Video hizi mara nyingi kitaalamu zinaitwa Instagram ama Facebook Reel. Lakini baada ya kujifunza na kupata video hii unaweza pia ukaiposti katika platform nyingine, nikimaanisha YouTube kama YouTube Short ama katika platform ya TikTok. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho video hii tuweze kuona ni jinsi gani tunavyoweza kuedit mwanzo mwisho. Na kujifunza huku tutatumia Adobe Premiere Pro. Kwa nini? Kwa sababu ni software ambayo ina tools ambazo tunazihitaji, interface ambayo ina support editing kwa haraka zaidi. Bila kupoteza muda tutaingia kwenye kompyuta yetu na kuanza kuedit.
Hapa tupo ndani ya Adobe Premiere Pro na tuna clip zetu hizi ambazo nimeshoot na simu kama unavyoweza kuona. Ni mimi nikizungumzia baadhi ya equipment za PC yangu. Sasa nataka kuzionyesha jinsi gani tunaweza tukaziunganisha ili uweze kuelewa zaidi. Sasa kuna staili nyingi. Staili ya kwanza ni staili ambayo inakuwa labda hakuna mtu anayefanya voice over. Kwa hiyo ile mtu anaongea, manake utapanga clip kutokana na wapi mtu anaanza kuongea kitu muhimu mpaka pale kinapoishia unakata. Lakini kama unakuwa una staili nyingine, ni staili ambayo unakuwa na voice over, unakuwa hamna voice over, ni soundtrack tu nyuma inapita. Kwa hiyo kama ni soundtrack tu nyuma inapita, basi hiyo inakuwa unapanga kutokana na vibe ya mziki ama vibe ya ile soundtrack ya nyuma. Kwa hiyo mimi hii clip, hii video na edit inaenda style ya pili ambapo nitafuata soundtrack, japo pia kuna voice over, lakini voice over yangu nilifanyia narration nje ya video. Kwa hiyo ina maana hii voice over nao ina act kama soundtrack. Kwa hiyo inabidi hivyo vitu uviweke kichwani, kama video ulirekodi mtu akiwa anaongea direct kwenye hiyo video, basi unavyopanga unafuata tu ile the way content, yani ile flow ya kuongea kwamba alianza kuongea hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki, tofauti na mtu ambaye ana edit kwa kufuata soundtrack ama voice over. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuweka akilini. Sasa kwa sababu nitaweka soundtrack, manake tutaingia kwenye platform ambapo tuta download music for free, na platform ambayo natumia kudownload music endapo nitaedit kazi zangu kwa ajili ya kuweka kwenye platform za Facebook na Instagram, ni Facebook ina sound library nyingi sana na kali. Kwa hiyo unachotakiwa tu kufanya ni kuingia tu kuandika hii URL ambayo ni business.facebook.com/creator studio, umeona, then FM sound collection hivyo. Ama unaweza ukaingia kwenye Google na ukaandika Facebook sound library ama music library, itakuleta huku. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho natakiwa ujue kwamba Facebook nao wana sound library kali sana. So baada ya kuzungumza hayo, tutarudi kwenye Premiere Pro. Nitakachokifanya, nita create new sequence. Kisha ninaenda hapa new sequence, kisha nenda kwenye new sequence, nitaenda kwenye digital SRL, kisha nitaenda kwenye frame rates moja hapa ambayo nimeitumia. Kwa mfano nitatumia labda hii, nitaenda kwenye settings. Nikishaenda kwenye settings nitabidi ni swap, nibadilishe. Kwa hiyo kwenye 1920 itabidi ikae 1080 na sehemu ya 1080 itakaa 1920 kama hivi unavyoweza kuona. Baada ya hapo nitaipa jina labda reel labda dash 001 kama hivyo. Lakini pia ili baadaye nisipate shida wakati wa editing, nitakachokifanya Nitaenda kwenye sehemu ya save preset. Kwa hiyo kwenye preset nitaandika labda jina nitaandika reel. Unaona? Labda hapa chini nitaandika tu labda for Instagram, Facebook na kadhalika. Nitaweka okay. Kwa hiyo itakuwa ni preset ambayo imejisave, kwa maana nikienda kwenye custom unaweza ukaona hapa nilitengeneza TikTok na hapa kuna ya Instagram na Facebook. Kwa baada hapo nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, sasa inabidi tuanze kuzipanga clip, lakini ili tuweze kuedit kwa urahisi zaidi nitaenda kwenye sehemu ya window, workspace, afu nitaenda vertical, nitaweka kwenye hii mode. Kwa hiyo hii sehemu ya vertical ni kwa wale wanaotumia Premiere Pro CC 2022 na kuendelea, ndio hii ipo. I'm not sure kama wanaotumia Premiere Pro 2021 kama ipo. Unaona? Kwa hiyo nitakachokifanya, nitachukua music yangu hii ambayo ni hii. Unaona? Nitachukua nitaiweka hapa hivi. Kisha nitaenda kwenye voice over yangu ambayo nitataka niitumie, ambayo ni hii, nitaiweka hapa chini kama hivi, kwa hiyo itakuwa inasikika.
Ukiwa content creator ni lazima kuwa na PC yenye nguvu za kutosha, nikimaanisha processor, graphics card, RAM na storage ziwe zimefikia matakwa ya juu ya program husika. Kwa mfano Premiere Pro.
Sawa, sound ya music ipo juu, kwa nitaenda kwenye effects control, lakini kabla sijaenda kwenye sound ya effect control nitaimute kwanza hii ya juu ya audio, iwe hivyo tu. Lakini ili tuseme tufanye kazi vizuri, nitachukua clip yangu ya kwanza, nitabidi niiweke hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda mpaka spot ambayo kuanzia hapa nitakata kama hivi, nitachukua hii nitaidondosha kama hivi hapa, kwa hiyo itakuwa inaenda yeah, hivyo. Kwa hiyo nitataka tu isikae sana, alafu ije hapa hivi, kwa itakuwa ni unaona kama hivyo. Sound inavyo change tu pale tunabadilisha hivi hapa, sawa. Kwa hiyo inakuwa ni ya mpaka hapa hivi hivi. Okay, nitaiweka hii ambayo ndio iko sahihi. Anyways, kwa itaenda, tunaanzia hapa, kwa lengo ni lile lile. Kija hapa kwa ajili ya kukata, tutakata chap chap, tutasogeza mbele mpaka anapohamia sehemu nyingine kama hivi, takata, delete, lipo. Kwa kija hapa hivi, kwenda sawa, kata hapa, push mpaka mkono unapohamia Sehemu nyingine ambapo ni hapa, tutakata na hapo hivyo, tuta delete. Kwa itaenda hapa na hapo hivyo nitacut. Okay. Kwa mkono nahamia huku, nitakata na hapo hivi, delete. Kwa inaenda hapa kuna glitch, kwa itakuwa hapa na hapo inabidi tukate. Yeah. Kwa hiyo baada hapo tunakuja hapa ambapo tunaondoa back cover, delete. Kwa inakuwa ni hii back cover ianzie hapa, kwa inakuwa ni, kwa hiyo itakuwa inaenda kifika hapa itakuja clip nyingine ambayo bila shaka inaonyesha hizi RAM. Kwa hiyo ngoja tuitafute ya ambayo ni hii. Kwa hiyo utaichukua tutaiweka, itakuwa ni hivi. So nadhani utakuwa umeelewa kwamba tunapangaje step kwa step kutokana na beats zinavyo change na clip zako jinsi zinavyoenda. Kwa hiyo mimi style yangu itakuwa ni hii, nitaendelea kupanga mpaka nitakapoona yes, hapa nataka iwe hivi. Kwa hiyo baada ya kumaliza zoezi la kupanga, unaweza ukaona kama hivi tumeshamaliza. Kwa hiyo clip yetu itakuwa inaenda kama hivi. Sawa, kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini hapa hatujawasha voice over yetu ambayo inazungumzia kinachoendelea kwenye video. Kwa hiyo nitaenda kwenye window kama nilivyokuambia, workspace, kisha utaenda vertical. Oops. Workspace vertical. Kwa hiyo uzuri wa kuweka katika format ya vertical maana yake nini? Maana yake Premiere Pro inaweka video yako huku ikiwa imesimama kabisa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi ku preview. Kwa hiyo nitawasha na voice over yangu, kwa hiyo itakuwa naenda.
Ukiwa content creator ni lazima kuwa na PC
Lakini sasa changamoto ni kwamba sound yetu ya beats ipo juu, unaweza.
yenye nguvu za kutosha. Kwa mfano Premiere.
Kwa hiyo utakachokifanya, hakikisha kwenye audio yako unauona huu mstari huu. Kama unauona huu mstari, chukua hii pen tool, sehemu ambako audio inaisha ni hapa. Kwa hiyo nita click points, half points kama hivi, kisha nitaenda kwenye Selection tool nitaishusha chini kidogo hivi, kwa maana huku mwanzo beats itakuwa inaenda kwa sauti ya chini, ile ikifika hapa itanyanyuka. Kwa hiyo nitaangalia imeshuka decimal ngapi, nadhani 25 au 24 inatosha kama hivyo Kwa iko chini sana, nitapandisha.
nilivyofanya. Huo ni ushauri wangu tu. Enjoy.
Kama hivyo
Inavyoruhusu kama mimi nilivyofanya. Huo ni ushauri wangu tu.
Kuanzia hapa audio itanyanyuka taratibu, kwa itakuwa hivi.
Enjoy.
Kwa kitakachofuata hapa nita create adjustment layer ambayo itaweza kufanya adjustment kidogo ya rangi. Kwa hiyo nitachukua hii adjustment layer nitaiweka hapa juu yake, nitaenda kwenye effects, nitaandika Lumetri color nitaiweka hapa hivi. Baada hapo nitaenda kwenye Lumetri color, kwa nitaanza kufanya adjustment, labda nita tint light kidogo kwenda kwenye blue, alafu kwenye basic correction tushushe kidogo blue hivi, nitapandisha contrast kama unavyoweza kuona, highlights too much kama hivyo, kwenye color curve kama hivi. Hizi ni mtu tu mwenyewe anavyotaka ionekane vipi. Yeah, kwa hiyo inakuwa.
Ukiwa content creator ni lazima kuwa na PC yenye nguvu za kutosha, nikimaanisha processor, graphics card, RAM na storage ziwe zimefikia matakwa ya juu ya program husika. Kwa mfano Premiere Pro na After Effects.
So baada ya hapo utaselect clip zako zote, utabonyeza alama ya tunaita slash ambayo imelalia upande wa kulia. Ukibonyeza maana yake unakuwa umemark eneo lote, kisha utaenda file, utaenda export media. Ukienda export media sasa, utaenda kwenye sehemu ya sequence hapa, utaipa jina. Kwa hiyo kama ni reel utaiandika reel. Hapa utachagua sehemu unataka iende wapi. Umeona maana yake location ambapo utasave kwenye preset. Mimi napenda tu kuweka adaptive high bit rates, lakini unaweza ukabadilisha mwenyewe kutokana na preference zako unavyotaka, lakini mimi nimeona hivi inakuwa poa. H264 adaptive high bitrate, vingine vyote unaacha kama vilivyo. Ama kama unataka uupload Facebook direct unaweza ukaweka hapa, lakini lazima usign in ku upload direct kutoka kwenye Premiere Pro kwenda kwenye nani. Na hii ni njia nzuri sana kwa sababu Premiere Pro itakusaidia kuhakikisha kwamba faili lako linaenda kwenye Facebook ama kwenye YouTube ama kwenye platform zote ambazo zimekuwa listed hapa, kwa kuzingatia pia quality pasipokuwa kupunguza. Maana unavyochukua ukaweka kwenye kifaa chako afu ndo upload, sometimes inaweza ikapunguza quality. Kwa hiyo baada hapo utabonyeza export na clip yako itakuwa inaonekana kama hivi.
Ukiwa content creator ni lazima kuwa na PC yenye nguvu za kutosha, nikimaanisha processor, graphics card, RAM na storage ziwe zimefikia matakwa ya juu ya program husika. Kwa mfano Premiere Pro na After Effects kwenye RAM jitahidi iwe GB 16. Najua ni ngumu, lakini njia bora ya kupata PC yenye nguvu ni kuunda custom PC, manake ukitengeneza mwenyewe kwa kuunganisha parts moja moja za PC zinazoendana. Ukifanya hivyo itakuwa rahisi kwa upgrade, kwa maana utakuwa uki-upgrade kidogo kidogo kadri ya bajeti inavyoruhusu kama mimi nilivyofanya. Huo ni ushauri wangu tu. Enjoy.
Asante sana kwa kuangalia video hii, kwa maana natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana katika video hii. Nitakushukuru sana endapo utasubscribe na kuwasha kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa nitakapokuwa nimeupload tutorial nyingine. Lakini pia kama una maoni, maswali na mapendekezo, usisahau kuniandikia katika sehemu ya comments. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.